Lakini mapato halisi kufikia Juni yalikuwa bilioni 29.5 ambayo ni sawa na asilimia 81 kwa mchanganuo ufuatao. Mapato ya ndani tulifanikiwa kukusanya kwa asilimia 118.28, lakini mapato mengine kama inavyoonekana katika jedwali namba 1 iliyoonyeshwa hapo. Kwa upande wa matumizi katika kiasi cha mapato cha shilingi bilioni 29.5 tulichopokea, hali halisi hadi kufikia Juni tulitumia bilioni 29 milioni 886 ambayo ni sawa na asilimia 101. Ongezeko hilo la matumizi limechangiwa na fedha zile ambazo zilikuwa zimevuka mwaka katika mwaka uliopita wa fedha. Utekelezaji wa kisekta unaonekana katika ukurasa wa 4, ambapo ukurasa wa 4 unazungumzia kilichotekelezwa kupitia mapato hayo ya ndani. Lakini si vibaya nikasema jedwali la mapato, mtiririko wa mapato tulivyokusanya toka halmashauri hii imeanzishwa mwaka 16/17 tulikusanya bilioni 3.2, lakini ukiangalia mpaka kufikia mwaka huu 19/20 tulikusanya bilioni 6.167. Kiwango hicho kilichokusanya mwaka 2016/17 ukiangalia bilioni 3 kimekuwa karibu mara mbili ya kiwango ambacho halmashauri imeshakusanya kufikia Disemba, ambayo ni shilingi bilioni 4.7. Idara ya utawala ukiangalia imeonyesha pale shughuli zake zilizotekelezwa katika ukurasa wa 5. Vivyo elimu msingi imeonyesha vitu vilivyotekelezwa, elimu sekondari ukurasa wa 6 pamoja na kifuara yake. Lakini pia idara ya afya imeonekana katika idara ya maendeleo ya jamii. Naomba hapo kidogo nizungumzie jinsi gani kiasi cha mikopo ya wanawake kwa sababu ya umuhimu wake tulivyokitoa kuanzia tunaanza halmashauri. Kwa mwaka halmashauri kiasi cha shilingi milioni 200 na laki 334. Kwa mwaka 17/18 halmashauri ilitoa shilingi milioni 429 kamili. Mwaka 18/19 halmashauri ilitoa bilioni 713. Mwaka 19/20 halmashauri ilitoa milioni 687. Kiwango hiki kinachotolewa ni asilimia 10 kulingana na sheria yetu ya serikali ya asilimia 10 kwa kuweka kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ukurasa wa 8 unaonekana kilichotekelezwa katika sekta ya maji. Ukurasa wa 9 sekta ya mifugo, uchumi, mipango, sekta ya ardhi na sekta ya ujenzi, zote hizi kutoka ukurasa wa 9. Ukurasa wa 10 tumeangalia sekta ya nyuki, nini ambacho kimefanyika, lakini si vibaya pia tukawatambua wadau wa maendeleo ambao wamefanya kazi na halmashauri, wanaonekana katika ukurasa wa 10. Kuna wadau wapatao 38. Wote hawa wanafanya kazi ya pamoja katika kuisaidia halmashauri yetu kutekeleza majukumu yake. Katika changamoto katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2020 kulikuwa na changamoto kadhaa zilizojitokeza ambazo zinaonekana katika ukurasa wa 13. Katika mapitio ya bajeti ya mwaka 2021 hadi kufikia Disemba, Mwenyekiti, Bunge liliidhinishia halmashauri kutumia kiasi cha shilingi bilioni 37.8 kwa mchanganuo ufuatao. Mapato ya ndani iliidhinishiwa kutumia shilingi bilioni 8.5 ambapo kati yake asilimia 60 ni bilioni 5.1 kwa miradi ya maendeleo na asilimia 40 bilioni 3.4 kwa matumizi ya kawaida. Lakini mapato ulindwa shilingi milioni 430 haya yanahusisha zile michango ya ada ya papo kwa papo hospitali pamoja na CHF na zote zile ambazo zinapatikana katika za taasisi zetu za kutolea huduma mbalimbali.